Pamoja na kudaiwa kupungua kwa matukio ya unyanyasaji kwa watoto, lakini bado yamekuwa yakijitokeza. Kwa mwezi Disemba mwaka 2015, watoto watatu wamefanyiwa ukatili katika matukio tofauti. Mtoto mmoja wa miaka 5 alibakwa huko Kasamwa, mwingine wa miaka 7 alipigwa hadi kufariki eneo la Nzera. Mtoto Eliza Chuma, wazazi wake wametengana na kuishi na baba na mama kufikia. Baba yake alimfanyia ukatili wa kumpiga kwa kumfunga mikononi na kamba aina ya mpira.
Mimi kwa kweli siku ya tukio sikuwepo pale nyumbani, nilikuwa nimesafiri. Siku ya tarehe 25 mume wangu alinijia kule nyumbani. Tukafika hapo nyumbani nikamkuta mtoto hayupo. Tukakaa muda kidogo, yule mama kwa jirani akaja akamwita mume wangu, akaanza kuongea hapo. Muda si mrefu wanazengo akaja akamwambia unaitwa ofisini. Mume wangu akaenda.
Tukio la kunyanyaswa kwa mtoto huyu lilijulikana baada ya majirani kuchoshwa na ukatili anaofanyiwa Eliza.
Tatizo lenyewe ni kwamba mtoto huyu baba yake alivyoeleza alikuwa kwamba anamfundisha kama mwalimu, alikuwa anampa tuition. Sasa ile tuition ilionekana kwamba anataka kwamba aelewe kwa wakati huu, lakini kitendo ambacho kwamba ni cha kinyama, ni ukatili ambao kwamba haufai, kwa sababu mtoto alimpiga na kumfunga kamba za baiskeli.
Kupiga mtoto si uhodari wa malezi, na anapopigwa mara kwa mara hupata athari mbaya za kisaikolojia zinazomsababishia uoga, kupoteza imani na huzuni.
Tukio haya yanatukia kwa sababu watu hatujaelewa umaana wa watoto ni namna gani, malezi ya watoto hasa elimu ya uraia hatuijui. Ni kipi tukifanya kwa watoto na malezi ni ya namna gani? Tukio hili lilipotufika sisi tuliamua kulichukulia hatua, ndio maana tukaamua kumpeleka kituo cha polisi aliyehusika na tuhuma hii.
Matukio ya unyanyasaji yamekuwa na changamoto ya kupata ushirikiano kwa jamii.
Tumekuwa tukipatwa na changamoto katika kufanikisha baadhi ya kesi kutokana na kwamba baadhi ya mashahidi ambao hapo awali wanakuwa na mwamko mzuri sana wa kuripoti kesi kituo cha polisi, lakini inapofikia wakati tunapowahitaji kuja kutoa ushahidi mahakamani, imekuwa kidogo ni shida.
Watuhumiwa matukio haya wamekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria zimechukuliwa.
Tuna tatizo pia la wazazi kutokuwa na elimu ya kutosha. Lakini kwa nini mtoto umemzaa wewe mwenyewe ushindwe kujua namna bora ya kumlea mtoto wako? Kwa hilo tu pia linatosha kabisa kwamba mazingira ya mtoto anamokulia yanatosha kusema kwamba wewe mzazi ndio unasababisha. Na katika hali hiyo kwa kweli tuna kila sababu ya kuona kwamba sheria lazima ichukue mkondo wake, kwa maana vile vitendo havina ustawi mzuri kwa mtoto husika.